What's up, y'all? So in the spirit of Valentine's Day, me and my beautiful fiance, you gotta say that. You gotta, beautiful fiance.
Yes.
Focus, focus, and so we are going to bless three other couples with $250 each. And all you have to do is make a dope video to love somebody.
Yes, you can be anywhere in the world, and we will be blessing our favorite Love Somebody contest videos, $250.
Yeah.
Remember, you have to be in the video with your significant other and dance.
And dance, and dance.
And hashtag Rotimi, hashtag Love Somebody contest, and we're going to find it.
Yeah. And just vibe and vibe. We'll find the best three and then we'll bless you. Do whatever you want. You can buy whatever you need. But since you hashtagging, you know, about me, just say Big Daddy.
Wait.
Hashtag big.
Oh, stop.
Hashtag big.
He says,
Wait, wait, don't do it. Big.
Huko poa, mwanadada Vanessa anazidi kuteka attention za watu na kuchanganya wanaume wa Kitanzania kwa kuwaonyesha kuwa wanaume wa Nigeria ndio wanajua mahaba, baada ya kuonekana kila siku penzi lao kati ya yeye na Rotimi likiendelea kukua zaidi na mapenzi haya yakionekana kuwa mubashara kila siku, hususan katika mwezi huu ambao ni wapenda nao wameonekana kuanza kupeana zawadi mapema. Rotimi ameonekana kumpatia zawadi ya maua mpenzi wake ambaye ni Vanessa Mdee Vimane, na zawadi hiyo ya maua sio tu maua ya mchezo mchezo ambao ukajua maua labda ya 5,000, 2,000, 10,000. Hapana, maua ni ya hela ndefu, na watu wakaja kucomment katika kipengele hicho ambacho cha Vanessa kupewa hayo maua. Watu wakakomenti hayo maua, wakataka kwanza kufahamu maua ya bei gani. Baada ya kufahamu bei, ndivyo wakomenti kwa watu wawe tayari kupewa zawadi ya maua, na wanaume wawe tayari kutafuta hizo zawadi za maua na kuwapa wapenzi wao, na maua hayo wazingatie vigezo na masharti kama hayo ambayo amepewa Vanessa, maua ya gharama, sio tu maua ya ajabu ajabu umpatie mpenzi wako katika mwezi huu. Vanessa na mpenzi wake ambaye ni Rotimi wanaendelea kuumiza vichwa watu, na Vanessa anaonyesha kuwa wanaume wa Bongo hawajui mapenzi kwa sababu toka amekuwa na mpenzi wake huyu ambaye ni Rotimi kutoka Nigeria, wameonekana kuwa na mahaba sana tofauti na mahusiano yake ya awali. Tunafahamu kuwa Vanessa alikuwa na mahusiano yake hapa Bongo na msanii ambaye ni Jux, na baada ya kuachana Vanessa akaanza mahusiano yake mapya ambayo ni hayo, yuko na Rotimi, na yote kwa yote mahusiano hayo kuonyesha kuwa yanaendelea kukua zaidi. Wamevishana kabisa na pete ya uchumba. Rotimi amemvalisha Vanessa pete ya uchumba, na hiyo inaonyesha wazi kuwa mapenzi haya yako serious kwa namna moja ama nyingine. Na Vanessa alithibitisha hilo kuwa Rotimi ndio mtu wake wa maisha na mumewe wa kweli kwa baada ya siku mbili tu toka ameanza kufahamiana na mwanaume huyo. Vanessa alithibitisha hilo, na watu mashabiki kama kawaida wakaja na komenti nyingi sana na kumpinga Vanessa, kumwambia sijipe moyo, sijui nini, hawezi jua wanaume vizuri, sijui nini, maneno mengi, lakini Vanessa alijiamini katika hilo, ndipo akavishwa pete ya uchumba. Na sasa hivi kuna video nyingine ambayo inaendelea kutrend sana na watu wamekuwa wakitolea povu sana video hiyo, baada ya Vanessa kumwambia mpenzi wake kuwa hawaonyeshe mashabiki kuwa ana kibendi, sasa sijui ni anacho, lakini mwenyewe amesema soon mtoto atakuja. Sasa kama amesema soon mtoto atakuja, maybe tayari ni mjamzito ama yuko katika prosesi hizo za kutafuta ujauzito ili aweze kupata mtoto, hatufahamu. Lakini kwa mujibu wa Vanessa mwenyewe amekiri kabisa kuwa awaonyeshe mashabiki kuwa tayari mjamzito ama msubiri mtoto afike. Kwa hiyo kwa maelezo hayo basi mtoto atakuwa mbioni kupatikana. Sasa mashabiki sasa hapo katika kipengele cha comment, kila mtu na comment yake, wengine wakisema kuwa Rotimi anamdanganya Vanessa, anamchezea tu ili aweze kufanikisha mambo yake, wengine kila mtu na lake. Jamani, tunafahamu katika mwezi huu ambao ni wa mapenzi, kila mtu atakomenti kile ambacho anajisikia yeye, lakini kwa mujibu wa Vanessa na Rotimi wanaonyesha wazi kabisa kwa wao wako kimapenzi yale ya kweli, kimapenzi mubashara kabisa, na hasa mwezi huu ndio wanaonyesha tu mapenzi yao yanaendelea kukua, na watu wengine vyema wakaiga mfano huo ili mapenzi yao nayo yaweze kukua. Sijui kwa nini binadamu wanapenda wenzao waachane, maana akiona watu wanapendana lazima tu watasema mtaachana tu. Hakuna hata mtu anayekomenti kwamba mtafika mbali, lazima kila mtu aseme mtaachana. Sijui kwa nini wanakuwa na mtazamo huo, maybe wenyewe wanafahamu, wana sababu zao, labda hawapendi watu wapendane, sijui.
Wanafahamu wenyewe sababu zao zinazowapelekea wawe hivyo, au watu wamechoka na mahusiano, labda wengine wametendwa sana, kwa hiyo wakiona wenzao hivyo wanaona kama wana ex tu, au wanapata hasira kupitia wao. Kila mtu na stress zake, maana tunajua hapa Bongo hakuna kitu ambacho hakijatokea, kila kitu kimetokea hapa katika mahusiano. Vanessa anaonyesha wazi anatamani kupata mtoto sasa hivi na kijana huyu ambaye ni Rotimi, lakini wabongo ambao ni ndugu zake wanadai kuwa Rotimi hana mapenzi ya dhati na Vanessa bali anamchezea. Sasa sijui wao ndo majaji ama wao ndo wanamjua vizuri Rotimi kuliko Vanessa mwenyewe, hatufahamu hilo. Kama unavyofahamu wabongo kwa kuzua maneno yao, lakini Vanessa mwenyewe anaonekana hataki kusikia na mtu wala nini, anataka tu kuendelea na mapenzi yake, na sasa hivi anajiandaa kuwa mama. Kwa hiyo watu wajiandae kupata huyo mtoto kutoka kwa Vanessa, wajiandae kuitwa uncle, wengine sijui maanti, mambo kama hayo, lakini wengi zaidi wanapinga hilo. Sasa sijui ikiwa kweli wataweka wapi sura zao. Je, na wewe comment yako niachie hapo katika Instagram yangu account ambayo ni Komba Jacqueline, utaandika Komba kisha utaandika JCKLN. Utaniambia nini maoni yako wewe, una support Vanessa kupata mtoto kwa wakati huu na Rotimi ambapo wakiwa bado hawajaoana ni wachumba tu, ama unahisi ni drama tu zinazoendelea, au na wewe unajiunga na wengine wanaosema kuwa Rotimi anamtumia tu Vanessa kwa faida zake, hana mapenzi ya dhati? Utaniachia hapo ujumbe wako nami nitapita nao. Kumbuka hii ni Rao Media, usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu kama hizi ambazo zinaendelea kutrendi katika mitandao ya kijamii. Mimi ni Jacqueline Komba, sina la ziada, nikutakie tu siku njema, kwa heri.